Tusalimiane hewani. Amen. Leo neno muhimu sana sana. Tutasimamia juu ya maandiko matakatifu, Funua Amos. Amos sura ya 5 ukurasa 922 hivi. Nami nasoma Amos 5. Amos 5 mstari wa 18, ukurasa wa 922. Nasoma: ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana. Kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza wala sio nuru. Kwa nini uitamani? Tunaulizwa hapa. Neno hili ni muhimu kwa ajili ya siku hizi za mwisho. Mara nyingine tumelisoma tu hivi hivi. Turudie hapo mstari wa 18. Ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana. Kwa kuitamani, kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza wala sio nuru. Siku hiyo utaitamanije? Ni siku ya giza, haitakuwa nuru kama hivi unavyoona jua. Kama itakuwa mchana, lazima jua lifunikwe, lazima tu. Mstari wa 19, ni kama mtu siku hiyo ni kama mtu aliyemkimbia simba akakutana na dubu, au aliingia katika nyumba akauegemeza mkono wake ukutani, nyoka akamuuma. Tutasimama hapo. Yaani utakuwa umeondoka duniani, unaikimbia dunia, unasema ni dunia imeharibika ngumu, tena unaenda kukutana na Jehanamu. Yule mama mtoto umhurumii, mpe ziwa, mpe ziwa mara moja. Yo. Tunaendelea. Ni kama mtu anayemkimbia simba akakutana na dubu. Unaikimbia dunia na dunia hukushinda dhambi na dunia hukuishinda, unakomea kwenye Jehanamu. Unatoka kwenye dunia ya tabu na maumivu, unaishia kuhukumiwa tena. Kwa hiyo sio siku ya furaha, ila ni siku ya furaha kwa wachache ambao nitawazungumza leo. Mstari wa 20. Siku ya Bwana haitakuwa giza wala si nuru, naam, yenye giza sana, wala haina mwanga siku hiyo. Tulinganishe na giza gani? Hebu rukia mstari wa 7 sura ya 6. Mstari wa 3 soma. Ninyi mnaoiweka mbali siku hiyo mbaya, wanaosema tunaendelea kuishi duniani, tunapanga mipango ya baadaye, tunajijengea maisha ya mbele. Sasa watu kama hao, Mungu anasema hivi: ninyi mnaoiweka mbali siku hiyo mbaya na kulileta karibu kao la udhalimu, ninyi mnao lala juu ya vitanda vyenye pembe na kujinyoosha juu yake ya semadari yenu, ninyi mnaokula wana kondoo na kundi wa kundi na ndama walionona. Sikiliza, Mwisho wa hayo tayari, mwisho wa starehe hizo tayari. Walio na macho sasa wanajijengea ufalme wa Mungu. Hebu funua hiyo sura ya 8 Amosi hiyo hiyo, soma mstari wa 9. Neno linasema, tena itakuwa siku hiyo, asema Bwana Mungu, nitalifanya jua litue wakati wa adhuhuri, nami nitaitia nchi giza wakati wa nuru ya mchana, nami nitazigeuza sikukuu zenu kuwa maombolezo, na nyimbo zenu zote takuwa kilio. Nami nitatia nguo za magunia katika viuno vyenu, na upaa katika kila kichwa. Nami nitafanya haya kuwa kama maombolezo kwa ajili ya mwana wa pekee, na mwisho wake kama siku ya uchungu. Amina. Sasa tega sikio uimbe pamoja nami, halafu tunaendelea kukukumbusha. Ni siku tofauti, sio ya kuhubiri. Siku ya leo ni ya kukumbusha, kukumbushwa, sio kuhubiriwa. Kuhubiriwa na mhubiri mtu halijui neno ili aliamini, lakini pana injili ya kukumbusha kama umejisahau. Utaimba wimbo huu pamoja nami. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama ulivyo, nyota nguru mo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu nai. Nasikia sauti ya wanawake tu, wanaume kimya. Jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie. Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele. Siku hiyo wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Naam. Sasa nakukumbusha uliyoyasahau. Ninakusogeza karibu na matumaini yako ambayo yanakufanya uende kanisani. Kwa wengi tunajua kwamba tunaenda kanisani tukasikilize maneno ya Mungu, maonyo ya Mungu yanisaidie, maneno ya kunifariji nisimame. Ndio namna hivyo. Tena ni lazima niheshimu siku ya kumwabudu Mungu, ni ya kumwabudu Mungu, sio siku ya kufanya kazi. Ni siku ya kumheshimu Mungu. Anakupa siku zote saba, mpe moja. Tangu umezitafuta hizo pesa hazijakamilika tu, jibu bado, basi itakuwa bado siku zote.
Utazikusanya pesa zinafanya hivi huku zinakwenda zenyewe zinaelekea shimoni, zinakuita tu, njoo, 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 wewe unafuata tu, tena zinakuwa tamu na ladha safi. Njoo, utastukia bu, unaishi hapo. Wadogo zako wakubwa wako wanavifagia, suri wawekea, wanakuja ndugu zako wanagombana mpaka wanaenda kwa wachawi. Ndio hayo mtu anayataka hayo, yanamalizikia shimoni. Unalisha wengine, we umebaki wa kuachwa kwa Mungu, huna akiba, huna sadaka huko za kutosha, vyote ulilundika duniani. Unakuwa maskini milele na milele. Juu huna nyumba nzuri, sababu pato lako linajulikana kwa Mungu. Siseme haya Moses Kulola ni kuombe sadaka zako ng'o. Sisitushwe na hali hiyo ya fedha. I'm very far away, niko mbali kabisa. Ukiniona nahubiri habari ya sadaka, ujue wewe na kutakia mema, kwa sababu huendi unaziabudu. Uko tayari kuua mtu uchukue pesa, uko tayari tu kukatakata binadamu ili umnyang'anye pesa. Hujui umemnyang'anya kifo. Yeye atabaki hai kama ameokoka, anaenda kwa Mungu. Wewe unatupwa moja kwa moja, na fedha hizo zitakuwa za nani? Kwa hivyo ukisikia mchungaji anahubiri habari ya sadaka, shukuru, sababu shetani ameshika hapo.